Tutaanza kutizama katika neno la mwaka ambalo Mungu alitupa linalotoka kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5. Neno lile linasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutatenda, tutazishusha nyavu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mungu ametupa neno ambalo pia ni salamu, ambalo pia ndani yake kuna vitu vingi sana. Na sisi tumesema mwaka 2024 ni mwaka wa kutenda makuu kwa neno la Bwana. Na kwa sababu tutatenda makuu, tunamwamini Mungu, ni mwaka wa kuongezeka sana. Sasa tukumbushane ile salamu 2024, sijawasikia bado. 2024 mwaka wa kuongezeka sana. Jipigie makofi kama umeishika hiyo. Na jamani, tunaposema kuongezeka ni kuongezeka. Yaani hakikisha tunapotoboa Desemba umeongezeka. Ulikuwa unamiliki pikipiki, tuonyeshe na ya pili, tuonyeshe na gari. Ulikuwa na kiwanja kimoja, tuonyeshe na cha pili, kwa sababu ni mwaka wa kuongezeka. Basi hata kama vyote vimegoma, basi hata ongezeka mwili sasa, kwa sababu ni mwaka wa kuongezeka sana. Haleluya! Yaani lazima ukitoboa Desemba useme kuna kitu nashuhudia. Lakini hayo yote hayawezekani, hayawezi kutokea kama hautatembea kwenye kile ambacho hapa tunajifunza mara kwa mara na Roho Mtakatifu anatupa mara kwa mara. Tunamuona mtumishi wa Mungu huyu ambaye kwa kawaida alikuwa haoni cha kufanya, alikuwa hajui afanye nini, alikuwa anapita kwenye nyakati ambayo sio sawa. Petro, na kwa lugha ya kawaida alikata tamaa, hakujua kwamba atapata samaki kwa siku ile, na walifunga hesabu kwamba leo kampuni imeshapata hasara, hakuna namna tutafaulu, hakuna namna tutafanikiwa. Na Biblia inaeleza Yesu akapita pale, akaomba atumie kile chombo, na alipomaliza kukitumia akatoa maelekezo kwa Petro kwamba sasa Petro, peleka nyavu hizi kule kilindini. Mstari tunaosoma ni maelezo yake Petro. Anamwambia Yesu, ni kweli unachosema, lakini tumefanya kazi ya kuchosha. Tuko hapa usiku kucha na hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Na kwenye ibada hii nataka niongee juu ya nguvu, nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu, ile nguvu ambayo inaweza kukuvusha kwenye vikwazo vyako, inaweza kukuondolea zile beria ambazo ziko mbele yako ili usimiliki na kutawala na kuongezeka sana. Unataka kununua viwanja, kuna beria. Unataka kuokoka, kuna beria. Unataka kulima, kuna beria. Kuna vikwazo. Sasa liko neno lenye nguvu ya kuondoa vile vikwazo. Kikwazo cha Petro kilikuwa kupata samaki, lakini kwa neno la Kristo alienda kushusha nyavu na akapata samaki, akapata vitu vingi. Na mimi nasema mwaka huu kwa neno la Bwana utatenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Utatenda makuu, yale ambayo yamekuchosha, yale ambayo yamekuchanganya, yale ambayo ulikuwa unaona hayawezekani. Huu ni mwaka wa mambo kuposibika, ni mwaka wanayowezekana, ni mwaka wa mambo kuwezekana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Watu wamekaa hapa wana impossible yao mengi, Wana madude kibao hayajawezekana, na wengine yanawanyima raha, yanawanyima furaha, yanawafanya wasitokee duniani kifua mbele, inawafanya waweke mikono nyuma kwa sababu wanajiona wana madude mengi hayajatokea. Huu ni mwaka wa yale ambayo yalikuwa impossible, sasa yatakuwa possible, yatawezekana, yatatokea kwenye maisha yako. Wewe fuatana na mimi na muamini Bwana, sema ameni. Sasa ukisoma Waebrania 14, naposema neno nguvu iliyoko kwenye neno la Mungu, Waebrania 14 mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai. Maneno mengine yamekufa, maneno mengine ya ujanja ujanja, maneno mengine ni methali za kukutisha, maneno mengine ni vitu vya kukurudisha nyuma, lakini neno la Mungu li hai. Hiyo moja. Mbili, tena lina nguvu. Hiyo ni tatu. Hiyo ni mbili. Tatu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho, nafsi na roho, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya! Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina ukali. Hili neno la Mungu hili ndio lililosababisha ulimwengu ukawepo. Hili neno la Mungu hili ndio limesababisha na wewe upo. Uwepo wa vinavyoonekana na visivyoonekana ni matokeo ya alichosema Mungu. Alisema ikawa, iwe asubuhi ikawa, iwe mchana ikawa, iwe jioni ikawa, iwe usiku ikawa, iwe masika ikawa, kiwe kiangazi kikawa. Kwa hiyo wewe usichanganyikiwe kama Mungu aliumba kwa neno, na neno hilo hilo likikaa moyoni mwako litaumba yale yaliyoshindikana. Sema ameni. Hilo neno litaumba vile ambavyo umevisubiri miaka mingi, vile ambavyo vimekuchanganya miaka mingi. Nataka ujue kwamba neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana limebeba nguvu ya matokeo, limebeba nguvu ya uponyaji, limebeba nguvu ya kukuinua, limebeba nguvu ya kubadilisha maisha yako. Wangapi wanasema neno la Bwana lina nguvu hata juu ya kansa yako, juu ya magonjwa yako, juu ya umaskini wako, juu ya kazi yako, juu ya elimu yako? Neno la Bwana lina nguvu, na neno la Bwana ndicho anachosema Mungu. Kuna watu leo hapa Tanzania wanatembea kifua mbele kwa sababu analo neno la rais, kwa sababu ana maneno ya rais, kwa sababu ana maneno ya wizara yao, wana maneno ya waajiri wao. Wameambiwa tutakulinda, wameambiwa tutakuprotect, wameambiwa uko salama, wameambiwa utalindwa na majeshi. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana ni zaidi ya neno la watawala wa nchi hii, ni zaidi ya neno la waajiri wako. Pale anapokomea Nebukadreza, Bwana anaanzaga. Pale wanapokomea watawala, yuko Mungu anaanza. Haleluya! Kuna wengine hapa mna furaha kwa sababu ya neno la daktari. Umeenda check up, amekwambia makongosho yako sawa, filigisi ziko salama, maini yako safi, kolomeo liko vizuri. Basi unatembea unajidai kwa sababu una maneno ya daktari kwamba wewe uko salama. Si zaidi sana neno la Bwana. Bwana akikwambia nitakulinda, atakulinda. Akikwambia nitakubariki, atakubariki. Akikwambia nitakupigania, atakupigania. Kwa neno la Bwana tutatenda makuu. Usichanganyikiwe, tunalo neno la uzima. Sema ameni. Sasa sikiliza nikwambie, leo nitautumia mfano wa Yesu, yeye alivyolielezea neno la Mungu alilielezea kama mbegu iliyotupwa duniani, sawa sawa na Injili ya Mathayo 13 ukianzia mstari wa 3. Injili ya Mathayo 13, na hapo nitaweka mafundisho yangu kidogo. Injili ya Mathayo 13.
Mstari wa 3 nitaanza nao. Biblia inasema akawaambia mambo mengi kwa mifano, akasema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zilianguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota. Kwa kuwa udongo kukosa kina, na jua liliposuka zikaungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zilianguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Zingine zilianguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye sikio na asikie. Haya ni mahubiri ya Yesu, na alikuwa anayahubiri yuko kando kando ya bahari, amekaa juu ya chombo, anawaambia Wayahudi thamani ya neno la Mungu. Anawaambia lile neno la Mungu, kile anachosema Mungu juu ya maisha ya mtu ni mbegu safi yenye uwezo wa kuzaa 100. Kama Mungu anasema neno la uponyaji, ni mbegu inayotaka iote. Kama Mungu anasema nitakubariki, ni mbegu inayotakiwa iote. Kama Mungu anasema na wewe nitakulinda, amepanda mbegu inayotakiwa iote. Kama Mungu anasema nitakupigania, ni mbegu inayotakiwa iote. Lakini Yesu anasema aina tofauti ya mashamba kuliko angukia mbegu ambayo ni neno la Mungu. Na inawezekana mashamba hayo ni mimi na wewe. Na inawezekana mpanzi ni wahubiri na wachungaji na wainjilisti ambao wanalisema neno la Mungu lililo mbegu. Sababu ya kusema neno la Mungu sio lishangiliwe. Sababu ya kusema neno la Mungu ni ili wanaosikia wachukue hatua, waende wakafanye jambo sawa sawa na neno la Bwana, sawa sawa na anachosema Bwana. Kuhubiri neno la Mungu sio fashion ya Jumapili. Kuhubiri neno la Mungu sio kutimiza ratiba ya ibada. Kuhubiri neno la Mungu ni kusema anachosema Mungu juu ya watu wake, juu ya kanisa lake. Mungu anasemaje juu ya afya? Mungu anasemaje juu ya uchumi? Mungu anasemaje juu ya familia? Na hicho anachosema ni mbegu inayotakiwa iote moyoni mwa msikilizaji, moyoni mwa Mkristo, moyoni mwa mtu aliyekuja kanisani. Anapandiwa mbegu ya neno la Bwana, anapandiwa zile Jumapili zote 52, anapandiwa kwenye vipindi, kwenye semina, kwenye mikutano, apate mbegu itakayoota. Neno la Mungu sio fashion, neno la Mungu sio joking, neno la Mungu sio mahali pa kusema mchungaji wetu ni kiboko kwa mahubiri. Neno la Mungu ni mbegu inayoanguka moyoni mwa mtu. Sema amina. Na ni hasara kuwa na mbegu inayoanguka mahali sio sahihi. Wale wanaolima watakubaliana na mimi. Mbegu ina gharama, mbegu inatunzwa. Leo ukienda kununua mbegu, na mimi nanunuaga mbegu, nanunuaga Katrini. Nimewahi kununua mbegu, bei ni kubwa, ka kilo tu 3,000. Mbegu inatunzwa, ina gharama. Usingechukua mbegu yenye thamani ukaipanda mahali ovyo. Unatakiwa uipande mahali pameandaliwa. Yesu anasema hawa watu anaongea nao, anawaambia yule mpandaji wa mbegu, yule mhubiri, yule anayesema neno alienda kupanda, na kuna aina ya mashamba manne. Unisikilize. Hebu sema mashamba manne lilikopandwa neno la Bwana. Sikiliza hayo mashamba manne. Shamba la kwanza linaitwa kishamba njia, shamba la njiani. Si ndivyo Biblia inavyosema? Biblia inasema mbegu zingine zilianguka njiani. Na zilipoanguka njiani, maana yake hiyo ni aina ya shamba, njia. Hivi hapa tuna mtaalamu wa kilimo hapa. Vipi mzee Mtali, uwe na shamba lako eka moja, Alafu hapo hapo kuna njia ya mikokoteni, hapo hapo kuna njia ya bodaboda, hapo hapo kuna njia ya trekta, hapo hapo kuna njia ya katapila, hapo hapo mabasi yanapita, hapo hapo reli ya mwendo kasi, hapo hapo sijui kidinilo. Utavuna. Hizo mbegu zikitaka kuota zimekula tairi ya mkokoteni, zikitaka kuota zimepigwa na bajaji, zikitaka kuota zimekanyagwa na gambuti, zikitaka kuota. Kuna watu wengine ndani yao Mungu ameweka baraka, ameweka vitu vya hatari, amepanda vipawa vya hatari. Wengine mko huko ni wahubiri, wengine mko huko ni waombaji, wengine mko huko ni watu wa kimataifa, lakini zile mbegu zimekanyagwa mpaka saa hii. Kwa nini? Zilipandwa mahali ambapo ni njia, kila mtu anapita tu, anapita tu, anapita tu, anapita, zinakanyagwa. Mbinguni wanasubiri vyote, kumbe wewe ni kishamba njia, umekanyagwa. Kwa nini vilivyopandwa ndani yako havioti? Sio shida hauna akili, unazo. Sio shida wewe sio udongo mzuri, la hasha, lakini umefungua madirisha, kila mtu anapita hapo, kila mtu anakanyaga hapo. Kuna watu wako hapa ndoa zao zinakanyagwa na kila mtu. Kuna watu wako hapa biashara zao zinakanyagwa na kila mtu. Kuna watu wako hapa maisha yao, maono yao yanakanyagwa na kila mtu, na ndio maana hawakui financially, hawakui kiuchumi, hawaongezeki kiroho, kwa sababu wanakanyagwa na kila mtu. Hawako serious kwenye huduma, hawako serious kwenye maombi, hawako serious kwenye ndoa zao. Wamefungua milango, kila mtu anakanyaga tu, anakanyaga tu. Ndoa inasimuliwa kisimani, inasimuliwa bombani, inasimuliwa sokoni. Wewe ni kishamba njia. Mwangalie jirani yako, mwambie we kishamba njia au namna gani? Sasa fikiria tabu ya mpandaji. Anapanda na kijasho kinamtoka kama hivi. Mpandaji anapanda, kijasho kinamtoka. Anasema mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka sana. Alafu kumbe unapanda kwenye kishamba njia. Unasema mwaka huu tutatenda makuu kwa neno la Bwana. Kumbe una... Na kwa nini? Kwa sababu hapo njiani muovu ataiba, muovu atachukua hilo shamba njia. Hatutarajii mavuno hapo, hatutarajii kuongezeka hapo, ila tunatarajia watu wanakanyaga tu, wanakanyaga tu, wanakanyaga tu, wanakanyaga tu. Kuna watu maisha yenu yanajulikana in and out, hauna secret. Kwa nini? Wewe ni kishamba njia. Leo nataka nikwambie, kaweke uzio kwenye maono yako, kajenge fence kwenye mipango yako. Wewe usiruhusu kila mtu apite. Wengine babu kapita, bibi kapita. Na ndio maana sasa unajiuliza, hivi wewe ni wa kuolewa ama ni namna gani? Maana kila mtu kapitia kishamba njia. Msiangalie chini, niangalieni mimi. Vishamba njia. Mungu ameweka maono ya hatari ndani yako, lakini hayawezi kufanikiwa kwa sababu malango yako wazi. Hakuna zamani ulikuwa unarudishia mlango, sasa hii uko wazi. Makomeo yameng'olewa, kila mtu anapita tu. Anapita, hata usikie mluzi wa mbwa unageuka wewe. Wewe umegeuka. Shida nini? Kishamba njia. Haleluya. Haleluya. Haya maisha yanataka secret. Mbegu iliyopandwa ndani yako ni mbegu yenye thamani kubwa, sema ameni. Neno la Mungu lina thamani kubwa, sema amina. Aina ya pili ya shamba ambalo tunaliona Yesu analiongelea hapa kwenye mfano wake ni shamba mwamba. Hivyo vishamba mwamba. Sasa jamani, mimi nawauliza wakulima, tuchukulie wakulima ndio wale kina Mzee Mtali, ndio wapandaji wenye mbegu na wanaolima lima. Maana hata Paulo alisema mwingine amepanda, mwingine kapalilia. Sasa sisi ndio tulioko kazini, mashemasi hapo. Wenzangu ndio tunalima lima sasa, makatekista kina nani, wahubiri wa Injili ndio tunalima lima, tuko hapo. Sasa umekutana na kishamba mwamba. Wangapi mshawahi kulima mashamba yenye mawe? Jembe huwa linapata hali gani? Jembe limenolewa, limeandaliwa, yaani umenoa kisawasawa. Na ungemuuliza hapa Mzee Machaku, anakwambia hata shamba la mawe jembe halinolewaki. Maana badala lilime Litamogoka, litafanyaje? Litakatika, litabenduka. Haleluya! Sasa shamba ni mwamba. Unaenda pale na upako wako, unataka kupanda mbegu pale, unapiga pakubwa kubwa, nkwa, unasikia mikono inauma, imegonga kwenye mwamba hiyo. Ndio maana kuna watu hapa wakisikia neno la Bwana, unamhubiria neno la Bwana, linaenda likikurudia kwake, linagonga, moyo umefungwa, hataki kulipokea. Mchungaji unahubiri, Bwana anasema okoka, unasikia neno linafanya kung kung, linarudi. Kwa nini? Limekutana na mwamba. Unashangaa huyu mtu hana mabadiliko, what is happening? Kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu huyu mtu ni mwamba, huyu mtu ni jiwe. Mahali pengine anasema watu wana mioyo ya jiwe. Unapigwa injili na pasta wako, mwaka unakatika hujaokoka bado, mwaka unakatika haujui kuomba bado, mwaka unakatika hujajazwa Roho Mtakatifu bado. Wewe ni kishamba mwamba ama ni namna gani? Biblia inasema zile mbegu zilizopandwa kwenye mwamba zinaota, zinaota. Watu wanashangilia haleluya, zinaota. Lakini akikutana na ugonjwa na msukosuko na majaribu, ananyauka kwisha. Ndio unasikia muumini anasema saa hii siendi ibada, maana nilikuwa na ujauzito umetoka, kwa hiyo sasa hivi yani sijisikii kusali mpaka sina hela, mambo yangu mpaka yakae sawa. Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukawa kishamba mwamba. Huwezi kustahimili mambo yakitokea, unatoroka kanisani, yakitokea unaacha imani. Mtaji wako ukipata breakdown unamwacha Yesu. Ukikutana na shida kwenye familia unamwacha Yesu. Anasema hawa watu mbegu imepandwa lakini hawana mizizi. Huyu akiumwa yuko tayari aende kwa mganga. Na kuna wengine hapa nikiwazumu, mna chale mpya si za wiki iliyopita, umeenda kukalishwa kwenye kingozi cha fisi kwa mganga wa kienyeji. Hapa mmejituliza kana kwamba hampo. Kishamba mwamba. Haleluya. Kuna watu mko hapa vikiwachachia huko, uko tayari uibe, uko tayari upambane. Kwa nini? Ni kwa sababu hauna mizizi. Haleluya. Hiyo ni aina ya pili ya shamba. Aina ya tatu sasa, kiboko, kishamba miba. Biblia inasema zingine zilidondoka kwenye miba. Hivi jamani, nyie tuhurumiane. Eti jamani, nyie watumishi, nani yuko tayari hapa kulima shamba la miba? Hivi mzee Mtali, wewe ndo afisa kilimo, umeingia shamba la miba, hauna gambuti. Na shamba tunaingiaga na laba, sinabidi uvue viatu. Hali ya miguu itakuwaje? Inachoma. Sasa huku kuna waumini ni vishamba miba. Ukipeleka mguu unataka kumwambia mwanangu acha uzinzi, anakuchoma. Usinifuate, usinifuatilie, kishamba miba. Unamwambia mwanangu Yesu anakupenda, okoka, maisha yako hapa. Huyu mchungaji ana kielele, kishamba miba. Wazee wa kanisa wanakujia, mwanangu uwe unafanya hivi na hivi, fanya hivi ndio. Yani mchungaji ananifuata fuata, wazee wa kanisa nitahama kanisa. Vishamba miba, habari yenu. Nafikiria sasa wachungaji, umekutana kishamba mwiba. Ukipeleka mguu unashangaa wachungaji mbona anachechemea? Wachungaji sio wana matege, hapana. Wamekutana na vishamba miba vimewanyoosha. Huko huko duniani kuna vishamba miba. Saa hii unasikia mchungaji kafungiwa ofisini anapigwa mangumi tu. Kwa nini? Kishamba miba kimekasirika. Haleluya. Na ndio maana saa hii angalia wahubiri na wachungaji wanawaendea waumini kwa step. Kuna waumini wana social life ya kwao, wanaitwa usiniguse. Muumini anasema usiniguse. Kama ni vijana wa kiume anasema tutasuka, tutaweka heleni na kwaya tutaimba. Mchungaji kaa mbali na sisi. Usituulize. Haleluya.
Lakini Biblia inasema hili shamba miba, mbegu imepandwa, lakini limesonga ile mbegu. Limesonga ile mbegu. Vitu gani vimeota moyoni mwako? Vimeisonga ile mbegu, vimesonga vile vipawa. Anasema ni shughuli za mali, ni taabu za dunia hii. Tutafute mali, lakini tusisovishe kilicho ndani yetu. Kuna watu mko hapa, ile mbegu haioti kwa sababu imesongwa, imesongwa na miba, na hiyo miba leo lazima itoke kwa jina la Yesu. Mimi nina kikatio cha hiyo miba kwa jina la Yesu. Leo tunasafisha shamba ili vya kuota viote. Sema shamba litakuwa safi leo. Haleluya. Nasema haleluya. Alafu twendeni kwenye shamba la nne. Hili shamba la nne ndio nyie, jipigieni makofi. Sema mimi ni udongo mzuri. Sema mimi ni udongo mzuri. Biblia inasema mbegu zingine zilidondoka kwenye udongo mzuri, lakini ingeishia pale isingetufikirisha. Ikaendelea ikasema kwenye udongo mzuri moja ilizaa ngapi? Mseme kwa sauti, moja ilizaa ngapi? Nyingine ilizaa ngapi? Nyingine. Kwa hiyo ya kwanza ilizaa 100, shamba moja. Ya pili aina ya udongo mmoja. Ya pili ilizaa 60, ya tatu ilizaa 30. Kule baadaye kwenye mafundisho nimeweka bidii tatu ndani ya kanisa, bidii tatu ndani ya watumishi, bidii tatu ndani ya wafanyabiashara, bidii tatu ndani ya ndoa, bidii tatu juu ya elimu. Kuna aina tatu ya bidii ambazo Yesu ametuambia hapa. Sikilizeni niwaambie wanangu, mnaweza wote mkaanza kuwa mafundi cherehani, mlisoma pamoja, mmemaliza pamoja, lakini wewe ukaishia kushona vilaka na magauni ya mapande sita, si ni magauni yale, mimi sijui. Lakini mwenzako ulimaliza naye, saa hii ni designer, anashonea wabunge, anashonea mawaziri, amejiblandi. Shida sio wewe, sio fundi, lakini aina ya bidii. Mwenzako ameweka bidii zaidi. Wewe bidii yako ni 30, mwenzako bidii yake ni 100 kwenye kipawa kile kile. Mnaweza mkabarikiwa pamoja kwa wachungaji. Mwenzako anafunga na kuomba, Mungu anamtumia, watu wanaona nguvu za Mungu. Wewe umebaki tu Bwana akae nanyi. Haleluya. Umebaki mimi ndio mchungaji kiongozi, mimi hapa hamna matokeo. Swala ni bidii. Kuna bidii tatu, wako wa 100, wako wa 60, wako wa 30. Wewe wangapi? Na wauliza wewe wangapi? Wa 100. Hebu pungeni mikono tuone 100 zenu. Kuna 100 hapo? 100 ipo hapo? Jipigie makofi kama unaona 100. Haleluya. Haleluya. Na hii 100 sio shida, sio mbegu. Shida ni bidii ya hilo shamba. Manake yule mwenye 100 alifuata taratibu zote, aliweka mbolea, alifanya kila kinachotakiwa, alipalilia kwa wakati, kama ni kipawa chake alikiombea, alifunga na kuomba, alimtafuta Bwana. Hivi nyinyi wanakwaya wa Yerusalemu, nyinyi kwenye kwaya yenu mna 100, mna 30. Tukiwainua kwenye taifa la Tanzania, kuna watu wanaijua Yerusalemu. Leo mnaweza mkatajwa, hata akija rais mkaimbe, hata akija nani mnatajwa. Tukiwa na ordination ya diocese mnatajwa. Sio hamuimbi, swala liko kwenye bidii. Inawezekana nyinyi ni 30. Swala ni bidii. Tukiwaita hapa na kwaya zilizoko mjini, hakuna mahali mtapotea ki. Sio shida uchawi, shida ibidii. Ubora wa kuzaa 100 unategemea bidii. Haleluya. Na kwa bahati mbaya tuna watu wavivu. Yaani kuna watu aliposomaga chuo kikuu amemaliza nte, hajawahi kushika kitabu kusoma. Na anafikiria atazaa 100. Dunia hii haiendi hivyo. Haleluya.
Yaani alipomaliza chuo kikuu, kamaliza kusoma, kaweka mafaili huko, hasomi tena, hajifunzi tena. Kuna mtu alipoambiwa we ni mchungaji, hajawahi kuhudhuria semina yoyote apate maarifa. Kuna mama aliposikia umeolewa, vigelegele vimepigwa, kamaliza, hajawahi kuwa na bidii kujua wenzake wanapambaje nyumba, hajawahi kuwa na bidii kutembelea hata mahali garden zinatengenezwaje. Kwa tukimtizama hivi tunamwona aliyeolewa miaka 50 iliyopita. Swala ni bidii, haujalogwa, huna bidii. Mbona hapo kama sasa hivi mnataka kukasirika? Ukienda nyumbani kwake ni kama ilivyokuwa mwaka juzi, hauoni mabadiliko, hauoni bidii, hauoni vitu vinavyobadilika. Dunia hii inatawaliwa na wenye bidii, sema ameni. Dunia hii inataraji na bidii ina gharama. Bidii inakuondoa kwenye kawaida na kuwa sio wa kawaida. Utakuwa fundi cherehani asiye wa kawaida, utakuwa muuza vitumbua asiye wa kawaida. Kupitia bidii, kupitia bidii utazalisha 100. Kwanza nitawatembelea. Yaani unakuta jitu umini langu linauza mgahawa mchafu. Halafu huku linaomba Bwana bariki maandazi yanunuliwe. Yanunuliwe pachafu. Bidii. Haleluya. Boda boda yuko kanisa hili, unaendesha pikipiki, piga suti. Sasa niwaambie pale kwa mkuu wa mkoa pale Morogoro, wakati nasoma kulikuwa na kijana mmoja. Kijana yule anavaa suti siku zote. Alipokujaga mkuu wa mkoa mmoja, alikuwa muumini wetu, nani huyu bwana? Nani? Mchungaji atanikumbusha. Mimi nimemsahau. Mtu wa Tanga yule. Mtu wa Tanga alikuwaga Bendera. Yes, alipokuja Bendera akawa anatumia bodaboda na akawa amemchukua yule kijana. Kijana ana suti kila siku kwenye bodaboda, akawa bodaboda wa mkuu wa mkoa. Hapo vipi hapo? Hivi hata nyinyi mnaopandaga bodaboda, si unaiona bidii ya bodaboda? Bodaboda koti lina gilisi, yeye mwenyewe unajiuliza hili kati ya tairi na anayeendesha viko sawa. Bidii. Haleluya. Unamkuta mtu ana market kwenye duka, anawauzia wateja alivyolivyo yeye, unasema na hapa bidhaa hamna, naondoka. Shida ni bidii. Lakini unakuta mtu ametulia, kaulamba kwanza, ka perfume kananukia, akija mteja anamkaribisha. Bidii itasababisha uzae 100. Lakini mteja anakuja, au niwafundishe marketing. Anakuja, ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini yani? Hela zako napita. Yaani kwa nini hela zangu zinitese? Natafuta atakayeniambia karibu, karibu boss, karibu. Mi boss nimeleta hela. We, ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini? Kuna watu kupitia bidii anatengeneza sabuni zile zile, lakini kupitia bidii watu wanamtafuta kwa sababu ana bidii. Haleluya. Na wakati mwingine hatujalogwa, lakini ubora kwenye bidii umesababisha tuzae 30. Na ukizaa 30 kwanza we haikutoshi, na wale wengine pia wanaokutegemea haitafanyaje? Haitawatosha. Kwa hiyo utanung'unikia unachofanya. Mimi kazi hii hainilipi, mimi biashara hii haina maana. Hii sio haina maana, cheki bidii ulionayo. Wenzako wanaamka saa 11, wewe ndio kwanza unakoroma mkoromo wa 5. Unataka uamke saa 2. Yaani wewe ndio unajigeuza, huna habari. Weka bidii. Haleluya. Hata nyumbani kwako tuone bidii. Haleluya. Basi niache, naona nipigieni makofi hata matatu. Haleluya kanisa. Neno lile lile lina uwezo wa kuzaa 100, lakini kwenye shamba moja limezaa 100, kwenye shamba lingine limezaa 60, kwenye shamba lingine limezaa. Sikia niwaambie wanangu, kuna watu mko hapa viwango vyenu ni vya kimataifa. Yaani kuna watu mko hapa ni washauri wa WHO. Nyie mnajiona ni Daktari Sande Francis. Nyie mnajiona mimi ni nesi wa hapa hapa. Kumbe viwango ulivyo navyo ulitakiwa tutungie sheria ya maswala na kanuni za maswala ya afya kwa level ya taifa.
Sasa wewe unajifungia fungia hapo unafanya nini? Haleluya. Wengine viwango mlivyo navyo mna majibu ya parishi hii, lakini hujawahi kuja kwa mchungaji kumwambia mchungaji, nilikuwa nawaza pale nyuma tuweke hivi, huku mbele. Sasa mimi nitaota, kwa nini usije uniambie? Kuna watu mko hapo viwango vyenu sahihi, mngekuwa mko London kabisa. Nawaambia uko London, unatuambia tu mchungaji hamna akaunti hapo, mimi natoa zaka kwa njia ya mtandao. Ungekuwa unatuhimiza tusali online. Kwa nini we uko zako London? Kuna watu mmekaa hapa kwenye viti, lakini wewe ukijisachi unajikuta ni mwanafunzi huko New York. Sasa hapa mnafanya nini? Nawauliza. Kuna watu mko hapa, saa hii mlitakiwa mwe mnamiliki mashule yenu, lakini mko hapa. Mnamfahamu Reginald Mengi marehemu? Si mlikuwa mnamsikia kwenye kideo kupitia ITV ile mkurugenzi wa makampuni yanaitwaje? IPP eh? Yule mkurugenzi wa makampuni mengi, mtu aliyekuwa na mahela mengi, alikuwa anaitisha vijana fresh fresh kutoka chuo kikuu waliosomea mambo ya kubuni na kupanga mipango na nini, si biashara. Alafu anaambia nataka mniletee wazo la biashara. Wanaandika na anawalipa hela. Anayeshinda analipwa hela. Halafu wewe uliyeshinda lile wazo zuri kuliko mengine anakuchukua pia. Anakuambia hili wazo lako uliloliwaza tunafungua kampuni. Halafu wewe ndio utasimamia. Kwa hiyo anakuajiri kwenye wazo lako mwenyewe. Anakulipa mshahara kwenye wazo lako mwenyewe. Yeye anakuwa bosi wakati hana wazo. Wewe mwenye wazo unakuwa mtumishi wa wazo lako mwenyewe. Kuna watu mko hapa viwango vyenu mngekuwa watu wakubwa sana hapa duniani, mngefanya mambo makubwa sana. Wengine mko hapa level yenu ni royal family. Yaani nyinyi ni watu wa kushauri shauri rahisi. Yaani hapa mnavyoniangalia mnaona kama mchungaji wetu leo kapatwa na nini? Sijapatwa na kitu chochote, ninawaelewa. Kuna watu mko hapa viwango vyenu sio vya hapa. Nyie mnaonielewa jipigieni makofi, sema amen. Sasa mimi unafikiri kuna watu wako hapa eti wanajiita wakuu wa shule wakati wanatakiwa watusaidie mawizarani huko. Watusaidie, hawasomi, wapo hapo tu, hawataki kujiongeza. Nasema kwa jina la Yesu, leo lazima utoke na hili neno, kajitafute uzae mia, kajitafute uzae mia, sema ameni. Tikisa jirani yako mwambie mimi ni mtu wa mia ati. Yaani kuna watu hapa si mna shida gani? Hujawahi hata kuapply vyuo vya nje, unasemaga tu natamani kusoma nje. Kwa hiyo unataka kusoma nje, unataka iweje sasa? Ingia kwenye mtandao, tafuta mataasisi ya kimataifa huko. Wanatuharibia nchi kwa sababu hawana Mungu dunia. Tupate watu waliotoka hapa Anglikana. Umegoogle, umeona nafasi huko, unasema nitakuwa frontier, nitajitolea, nitakuwa nafanya hiki na hiki. Ghafla tunakusikia umeenda zako wapi sijui. Sijui wapi, sijui wapi. Hata na mimi sasa kuna siku nitapanda ndege kumtembelea mtumishi wangu mwanangu yuko London, yuko Germany. Mnakaa hapa na vitu vya kimataifa. Shida ni nini nyie? Hebu jitikise kidogo. Sema mimi kishamba kizuri. Jipigie makofi, kishamba kizuri. Haleluya. Haleluya. Neno lile lile lenye thamani ya kuzamia, kuna mahali kwa uvivu kuna matokeo ya 30. Hata mimi neno hili nao kali linanihusu tena. Huwa nawaza hivi hivi sasa nimekaa miaka 3 hapa, hivi nimezaa 30. Maana mimi ni na bidii hapa ya kuzaa. Sasa sijui nimezaa 30 au 60 au ngapi. Kila mtu ajichunguze mwenyewe kazaa ngapi. Haleluya. Sio tu kwa mimi mchungaji, ile bidii ya kufunga, kuomba, kumtafuta Bwana, kumlilia Mungu, kufanya hiki na kile, kuhakikisha kuna mazao katika ulimwengu wa roho. Sasa nitasemaje nimezaa 100, sina hata mtoto London hapa ambaye ametoka hapa anasema haleluya, neno limeniinua. Sina mtoto anayesema sahihi namiliki mabasi, neno limeniinua. Wote wako hapa hapa anasema neno lilikuwa tamu, lilikuwa tamu. Sasa ni tamu bila matokeo, linakuwaje tamu kama Halina matokeo. Neno tumelielewa, limetubariki. Linakubariki vipi kama halijakusababishia uinuke ulipo? Bado unaogopa, unaogopa kwenda kufanya masters, unaogopa kwenda kufanya PhD, na wakati una akili ya hatari. Yaani ukimaliza PhD tu unatajwa kwenye wizara. Yaani wewe una akili ya hatari. Kwa nini unakaa na mbegu inazaa 30 wakati wewe ni mtu wa 100, mtu wa kimataifa? Kwa nini unakubali na biashara ya kutembeza na mkono wakati moyoni mwako kuna makampuni? Jiongeze, simama ukazae 100, sema ameni. Watoto mtazaa 100. Unakubali vipi kupata 30 shuleni? Unakubali vipi wewe uwe wa 30, wa 107, wa 800? Unakubali vipi? Wako wapi hapa Matanzania wani wanasema mimi nitazaa 100 kwa jina la Yesu? Hebu gongeni 5 hapo hewani, tugonge 5 kwa sababu mtazaa 100. Usikubali kupitia bidii, soma sana, hakikisha unasoma. Usiseme, yani kuna watoto wanasema kwanza mimi mtoto. We mtoto, we ni mtoto ndio, lakini fanya mambo, kwa sababu hiyo ni cover tu ya utoto, lakini akili yako wewe ni waziri mkuu ajaye, we ndio rais ajaye, we ndio mbunge ajaye, wewe ndio askofu ajaye, we ndio daktari bingwa ajaye. Wako wapi wanaosema watazaa 100 hapa? Haleluya! Hatuna hata rais mmoja hapa. Marais wako wapi? Simama mheshimiwa rais kama upo. Simama hutubie wananchi huku. Sogea huku tukuone mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais nakuelewa. Unataka kusalimia wananchi kidogo? Ah, mheshimiwa rais wasalimie. Waambie ndugu wananchi.
Hi pupils.
Kiingereza komesha. Huyu rais sio mchezo mchezo. Mheshimiwa rais mmemwona. Makofi ya kueleweka. Haleluya. Unajua lazima ujue kuna kuzaa 100. Yaani nyinyi wanangu, ngojeni niwaambie, mimi ninavyoangalia hivi na waogopa, kwa sababu naona madude ya hatari ndani yenu. Naona vitu vya kutisha. Yaani vikifunuliwa dunia italeta kamera hapa. Dunia itakuja kumulika kamera hapa. Wengine mliko leo kwenye kitu unachofanya leo sio cha kwako, ila Mungu amekupitisha pale kupitia bidii ulimwengu ukujue. Usicheze na hiyo nafasi ulionayo leo. Wengine mnafanya biashara ndogo leo, Mungu amekupitisha hapo ili kupitia bidii hiyo akuinue kimataifa. Tuna watu hapo naona kama wanaagiza michele wanapeleka Malawi, wanapeleka Marekani, si wapi, mchele wa Tanzania. Hata ile ndege iliyonunuliwa ile ya mizigo, usifikirie imenunuliwa kina nani. Waumini wa hapa pia inawahusu. Siku nyingine ijaze mizigo yako, peleka nje, acha kukaa kizembezembe. Sema amen. Naona mnasema mchungaji sasa una simameni basi. Simameni. Mimi naongea. Wangapi wanasema wanataka kuzaa 100 kupitia bidii? Inua tu mikono yako juu, usishushe. Ndani ombe kwa ajili yako. Unasikia kuja hapa mbele unaweza kaja, unasikia kubaki huko nyuma unaweza kubaki. Ndani kwambie shetani ana wivu. Hatamani utoboe. Hatamani ufanye vizuri. Anatamani uendelee kuogopa. Anatamani uendelee kujiwazia 30. Anatamani uendelee kujiwazia mambo madogo madogo. Wakati mwingine anakubana, anakuambia huwezi kuleta matokeo, sogea tu. Wengine mnaosikia kusogea, unajisikia kufanya mambo makubwa mwaka huu. Unataka Mungu atende mambo makubwa kupitia kile ulicho nacho. Ukazae 100, ukainuke kimataifa. Na mimi nasikia upako wa kukuombea leo. Nataka nikwambie leo, liko nguvu ya Mungu ya kukuinua kupitia kile kile ulichokuwa unafanya kila siku. Mungu akakukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako. Mungu akakukutanishe na watu ambao Mungu amewakusudia. Wengine mnasoma Tanzania, lakini kimsingi mtakiwa sahihi mko zenu Uingereza mnasoma. Wengine sasa mtakiwa mko Cambridge University, mko kwenye mavyuo makubwa huko duniani. Kwa nini? Kwa sababu ni majira Mungu anataka akutambulishe kimataifa. Usijichukulie wewe ni wa kawaida. Usijichukulie wewe ni mtu wa kawaida. Umebeba vitu visivyo vya kawaida, na leo nakuombea.